Ifuatayo ni safari ya Robert Gabriel Mugabe, baba wa taifa la Zimbabwe. Lakini je, ni baba wa Waafrika?
Jioni ya Novemba 14 mwaka 2017, viunga vyote vya jiji la Harare vilikuwa chini ya jeshi la kizalendo ZDF. Muda mchache baadaye, tangazo kutoka shirika la utangazaji la taifa likasema hakuna mapinduzi ya kijeshi. Mwana mapinduzi Robert Gabriel Mugabe yuko salama, lakini nchi imedhibitiwa na jeshi. Hicho ndiyo kituo cha mwisho cha mmoja wa marais waliotawala muda mrefu barani Afrika, Robert Mugabe, mwana mapinduzi na alama ya uhuru wa mwaka 1980 katika taifa miongoni mwa mataifa sita bora yaliyokuwa na uchumi wa viwanda barani Afrika. Robert Mugabe aliongoza Zimbabwe akiwa waziri mkuu. Hii ilikuwa ni mwaka 1980 hadi mwaka 1987. Alikuwa ni mtu mwenye kuumwa na Uafrika, hata wakati mwingine ulipitiliza kiasi cha kukosana na washirika wake kama akina Joshua Nkomo aliyewahi kuwa makamu wa rais wake mwaka 1987 hadi kifo chake mwaka 1999. Joyce Mujuru aliyekuwa mwanamke wa kwanza makamu wa rais wa Zimbabwe, na hata Emmerson Mnangagwa ambaye amekuja kuwa rais wa sasa wa taifa hilo. Msomi mwenye shahada 7, mbili zikiwa za uzamili, alisimamia mabadiliko ya sekta ya ardhi nchini Zimbabwe kufuatia sera yake One Man One Farm, sera iliyowatatiza wazungu wachache waliokuwa wakimiliki ardhi karibu yote ya nchi hiyo. Ilimtatiza Mugabe katika jukwaa la kimataifa. Aliipeleka Zimbabwe katika mfumo wa vyama vingi, akafanikiwa kuzima mizozo ya kisiasa na upinzani, hasa yale makubaliano yaliyomleta serikalini marehemu Morgan Tsvangirai na chama chake cha MDC. Hata hivyo, wazo la kutomkubali Mugabe kimataifa likaendelea. Uchumi ukayumba, viwanda vikaporomoka, ukosekanaji wa ajira ukafikia asilimia 95. Zimbabwe ikawa katika mgogoro wa kiuchumi, kutengwa na jumuiya ya kimataifa, jambo lililochochea kujiondoa katika jumuiya ya madola mataifa yaliyotawaliwa na Uingereza. Hii ilikuwa na 2003. Hata hivyo, Mugabe alisimama na Zimbabwe na Uafrika wake. Sifa ya baba wa taifa la Zimbabwe alistahiki, lakini baba hupendeza kuwa na mama. Baada ya kifo cha Sarah Francisca Sali mwaka 1992, Grace Ntombi Zodwa akawa First Lady miaka minne baadaye. Grace alitajwa kubadili mwenendo mzima wa rais na ikulu ya Borrowdale. Matumizi ya muda mfupi kunakiliwa ya Grace Mugabe ilikuwa ni matumizi ya paundi 120,000. Alikuwa na majumba mawili ya kifahari ambalo moja alimuuzia rais wa wakati huo wa Libya Muammar Gaddafi na jingine lililomalizika ujenzi wake mwaka 2007 huku likigharimu paundi milioni 26 ambalo lilijengwa kwa fedha za chama tawala ZANU PF. Grace alifukuzwa kutoka kile kilichoitwa Fourth Generation, yaani vijana katika siasa za chama tawala Zimbabwe, baada ya utawala wa mumewe kuanguka Novemba mwaka 2017. Huyo ndiye Robert Gabriel Mugabe almaarufu Jongwe au kwa jina jingine Mr. Kusimba, mwamba wa Afrika ulioanguka Ijumaa Septemba 6 mwaka 2019. Mimi